Rikopaya tosaika. Ndugu msikilizaji, kokote pale ulipo saa hii na wakati huu sasa, tuko live kabisa kupitia channel yetu ya Radio Mfinyanzi katika YouTube. Unaweza ukatupata live kabisa wakati huu, lakini tumeingia sasa katika saa ya maombi ya usiku wa manane kwa utukufu wa Mungu, na usiku wa leo tunashughulikia kabisa swala zima la kuharibu na kuvunja madhabahu za familia, kuvunja madhabahu za ukoo, kuvunja madhabahu za nguvu ya shetani kupitia roho mbalimbali za kifamilia ambazo zimejiimarisha kwa ajili ya kutega, kubomoa, kuharibu hatima za watu, ndoto za watu katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo hilo ndo jambo ambalo tunakwenda kulishughulikia katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 4, Biblia inasema maana silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome ni roho mbalimbali, fikra, mitazamo na idea mbalimbali ambazo shetani ameziimarisha, ni system kabisa ambazo shetani ameziimarisha kupitia familia kwa familia, familia kwa familia, ili kuhakikisha kwamba familia hizi hazifanikiwi kwa namna moja au nyingine. Lakini usiku wa leo ni usiku wa kusimama. Sasa tunakwenda kubomoa nguvu zote za giza, mamlaka yote ya shetani na kila aina ya nguvu ya yule mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana yeye ni Mungu. Kabalabosha kata brato saikata repa kata shando rama kando rabo saika, katika jina la Yesu Kristo, kama jinsi ilivyoandikwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 11 kwamba vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzishinda hila za mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasimama sasa kinyume na nguvu zote za giza zilizoimarishwa katika koo na familia za aina mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Navunja nguvu zote za giza, navunja nguvu zote za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndugu msikilizaji, popote pale ulipo, unaposikia maombi haya saa hii na wakati huu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasimama kinyume na nguvu za giza, tunasimama kinyume na mamlaka yoyote ile ya mashetani, tunasimama kinyume na kila aina ya madhabahu iliyoamrishwa, iliyosimamishwa, iliyoimarishwa kwa jina la Yesu Kristo. Kolobosha kapata karabosa rikapando seketeketa rikapayato saikolobo shandarabasaika. Ni zamu tu ya kuomba, hii sio zamu ya kuhubiri, sio zamu ya kufundisha, ni zamu ya kuingia katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji, kokote pale uliko, unaponisikia sauti hii, ni sauti ya kupanda mlimani, ni sauti ya kuingia katika ulimwengu wa roho, maana vita vya ulimwengu wa roho ni uhalisia, vita vya ulimwengu wa roho ni halisia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana, maana ametupa mamlaka na nguvu, ametupa uweza, akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo ninaona kuna vifo, ninaona kuna mauti ya nyoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mauti za nyoka kwa jina la Yesu Kristo. Nyoka, Biblia inasema nyoka alikuwa mwelevu, akaingia kwenye bustani ya Eden ili kupoteza kusudi la Mungu juu ya wanadamu. Lakini tunaye nyoka wa shaba aliyesimama katika jangwa. Biblia inasema kila aliyemtazama nyoka wa shaba alipona. Usiku wa leo tunamuinua nyoka wa shaba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya nyoka iliyoimarishwa kwenye familia katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wanaota nyoka nyakati za usiku, wanaota nyoka wakila kwenye matumbo yao, wanaota nyoka anatembea ndani ya matumbo, wanaota nyoka katika vichwa vyao, wanaota wanagongwa na nyoka kwenye visigino, wanaota wanagongwa na nyoka kwenye maeneo mbalimbali ya mwili. Hata usiku wa leo kabla sijaingia kwenye haya maombi, nimeona vita, mke wangu ameona vita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jopo kubwa kabisa la majeshi la wapanda farasi la Wamisri, lakini Biblia inaniambia Wamisri ni nini? Maana hao ni wanadamu kawaida, hata roho zao ni za kawaida, farasi zao ni vitu vya kawaida katika jina la Yesu Kristo.
Mungu anaweza kumwangusha Misri, anaweza kuangusha farasi, anaweza kuangusha kuta, anaweza kuangusha mishale, anaweza kuangusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiku huu, dakika hizi 40, dakika 45, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amka pamoja na mimi kuomba kwa jina la Yesu Kristo, live kupitia YouTube, live kupitia broadcast ya Radio Mfinyanzi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakamata ngome zote, maana Biblia inasema vita yetu sio juu ya mwili, ni juu ya mamlaka. Kuna mamlaka za kipepo, kuna mamlaka za kimajini, kuna mamlaka za kichawi zinazopangiliwa. Kuna renki katika ulimwengu wa roho ambazo zinaweka system kwa ajili ya kupambana na ulimwengu. Yako mapepo yanapambana na ulimwengu, yako mapepo yanapambana na nchi kwa nchi, yako mapepo yanapambana na familia kwa familia, na yako mapepo ambayo yanapambana individual. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katokatarabashandarabasaika rikapayato shandarama rikopakataska rebloto sheketa rikapaya balabasaika rikotokatayama ripato seketeke rikato shatarabakatarabosa imakandosha rikopakayaba rapato sekete katarama rikamando shekete kota ripakata shanda rabaseka rikopayando labashanda labontaya. Ndugu msikilizaji, kama unaomba, ingia kwenye kuomba, ingia kwenye kuvunja madhabahu za familia ya kwenu. Kila aina ya roho iliyosimama kwenye madhabahu ya familia yoyote ile. Nimeona familia nyingi zikiteketea, zikiangamia, zikirudishwa nyuma, hazifikii hatima, hazifikii ndoto. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, madhabahu za familia zimekula watoto, zimekula mabinti zetu, zimekula vijana wetu wa kiume, hawaoni njia, wanaona giza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mapambano katika ulimwengu wa roho ni halisia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inaniambia ya kwamba Yesu alikuwa mwanadamu kawaida kama sisi, lakini aliomba na siku zile za mwili wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa. Dua, sala, maombi na machozi. Na Biblia inasema kisha alipokwisha sikilizwa akafanyika kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Yesu ameketi mkono wa kuume akituombea kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa manane tunasimama kwenye madhabahu ya maombi, tuna connect roho zetu, tuna connect maisha yetu na madhabahu ya mbinguni kwa ajili ya kupambana na madhabahu ya shetani. Maana iliandikwa baada ya shetani kupigwa mbinguni akatupwa chini, Biblia ikasema ole wao wa nchi, maana ametupwa mshtaki wao, kwa jina la Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba shetani ni kama simba ungurumaye, anatafuta mtu ammeze. Yeye ni mshtaki wa wateule kwa jina la Yesu Kristo. Anashtaki kupitia madhabahu za familia. Inawezekana nyumbani kwenu, inawezekana kwenye nyumba zetu, koo zetu, hakuna watu waliovuka mipaka, mipaka ya mafanikio, mipaka ya elimu, mipaka ya uzao. Kwa jina la Yesu Kristo, wako watu wamekamatwa kwenye matumbo ya uzao. Kwa maombi ya usiku wa leo ninaona wanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengine wamezaa lakini ni kana kwamba wamezaa mapoza, hawaoni matunda ya uzao wao. Kwa jina la Yesu Kristo, usiku wa leo ninakamata zamu, ninakamata zamu, ninakamata zamu kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya kuharibu, kubomoa, kwa ajili ya kuvunja, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema vaeni silaha mpate kuzipinga hila. Hila za shetani, hila za shetani ni mipango ya shetani, hila za shetani ni idea za shetani, ni system zake, mifumo yake. Miaka 15 ijayo, miaka 30 ijayo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, usiku wa leo ninabomoa, ninabomoa kandula bashaka la bosaka.
Ekolabashakaramata, rikolababashandalabakandolaba, rikolobosheketakara, rikabalokatosaika, rikolobosheketeseke, repatosataramamama, rikotoshandarabakayandarabasa, likoloboshandarabota, likopakatashataraba, rikopakayamanda, retoseketekepa, rikapachakatarabasha, rekotozakapalama, ripando shando rabata, riko pashataraba, riko kato saikapa, repato ketosa, ikato shatarama, broto kotople, rikando sheketekete, rikapata shanto rabalaba, rindo sekete rekato. Biblia inasema aliyeke ndani yetu, aliyoko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyoko nje. Kwa jina la Yesu Kristo, majeshi yaliyojipanga nje kupitia familia, roho za mafamilia, roho za ukoo, roho shakapato shata, rikato shandoramata, rikandozeketesheketa, rikopakayandorabasaika, ropakayata, ropakatasha, ropakayatosaika. Tonight I release the anointing sheketosakata to break the yoke. Bayekato shandoramaka, rikokotosa, riko shekeke, rapate soikatoma, Roma yatasha taraba, riko makandazai, otoshemekete, rikarabashatoraba, rikorobo shandarabasa, rikorobo zekelekatoshata, mando zeitorobo zaita, riko yamatashaka, ropakata shandorobonta. Kwa jina la Yesu nakamata roho zote, nakamata roho zote, malaika wote wa giza waliojiungamanisha na familia, waliojiungamanisha na mababu wa kale, waliojiungamanisha na mabibi wa kale, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, roho zote, roho za kutokuolewa, roho za kutokuzaa, roho za kutokufanikiwa, roho za kutokuchipua, roho za kutoshine, kwa jina la Yesu, kila aina ya mlima, kila aina ya upinzani, kila aina ya ukuta, kila aina ya shimo walilolichimba, kwa jina la Yesu Kristo watatumbukia wenyewe. Kila aina ya rana walioituma watarabashatara itawarejea wenyewe. Usiku wa leo tunasimama mkono wa kuume wa Mungu Baba kwa jina la Yesu Kristo kuamrisha kila aina ya ngome ya adui mwovu shetani inayokula kwenye madhabahu za huduma, madhabahu za afya, madhabahu za maendeleo, madhabahu za ndoa, madhabahu za watoto, kwa jina la Yesu ninavunja, kwa jina la Yesu ninabomoa, kwa jina la Yesu ninaharibu. Korobo shakata korobo makayatozaika makato sheketeketa riko mando zaika Oshandaramayata, ingia kwenye maombi mpendwa. Kotoshakatarabaseka, omba katika roho. Rikatoshakatarabasa, omba katika roho. Rikomatashainaraboteka, maana ulimwengu wa roho ndio unaozaa ulimwengu wa nyama. Yasiyoonekana yana nguvu kuliko yale yanayoonekana. Biblia inasema tusiangalie yale yanayoonekana, maana yale yanayoonekana ni ya muda wa kitambo tu, lakini yale yasiyoonekana yanadumu, ni ya milele. Koloboshakatarabasaika, zile madhabahu ambazo hatukuziona wakati tunazaliwa, zile madhabahu ambazo hatukuziona wakati tunakuwa, tunakutana nazo kwenye maisha, maisha ya mapambano, maisha ya usiku na mchana, maisha ya machozi, maisha ya kukata tamaa, maisha ya kudharauliwa, maisha ya kudhikika, maisha ya kutengwa, maisha ya kutupwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kotoshata rekatosa metoshekeba rimakayata robobobotosaka robobosheketarama roboboshandarabasa. Leo ni zamu ya kupindua, leo ni zamu ya kupindua, leo ni zamu ya kupindua, leo ni zamu ya kupindua. Koloboshakaraba romakayatozaika rimapapayaka rokapayakatozaika rikotoshamarikantaya bateseketera bata rokopaikatoshaya rikamakatosha matayando rabasaya. Bwana koloboshakalama, Ninakutaka na nguvu zako Bwana, ninakuhitaji na nguvu zako usiku wa leo. Ninakamata upanga, upanga wa Roho Mtakatifu, upanga wa Roho Mtakatifu kufyeka, kuangamiza, kubomoa kwa jina la Yesu. Kolobo katasha, kolobo patayama, rikandozeketa, rabayakato, shandoliamakandolobosa, likato shandaraba. Majeshi yanayotumwa kwenye madhabahu za familia zilikotokea kwa ajili ya kuspy, kupeleleza maisha yetu, kupeleleza hatima zetu, kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo, kila aina ya roho ninaiteketeza, kila aina ya roho ninaiteketeza. Ninakamata amri ya Mungu iliyotoka kwa kinywa cha Mungu kwa Sauli kwamba usisaze, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Koloboshakatara. Usiku wa leo inasimama na upanga wa Roho Mtakatifu, inasimama kwenye madhabahu ya kuangamiza, inasimama kwenye madhabahu ya kukemea, inasimama kwenye madhabahu ya kutoa pepo, inasimama kwenye madhabahu ya kuharibu na kubomoa kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya madhabahu iliyojiimarisha kwa ajili ya familia, iliyojiimarisha kwa ajili ya kuunguza, kwa iliyojiimarisha kwa ajili ya kubomoa, katika jina la Yesu Kristo ninaibomoa, ninaibomoa, ninaibomoa. Biblia inasema Mungu akamwambia Yeremia, nimekuweka uwe nabii katikati ya mataifa kwa ajili ya kubomoa na kuvunja kila aina ya madhabahu, kila aina ya mifumo mbalimbali isiyompendeza Mungu. Yeremia alipata amri kutoka juu mbinguni. Oh, tunayo amri kutoka kwa Yesu Kristo, akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Kolobosha taramakandolobosa rikatoshandolabotaya mekarabosha rabababasaikataraba rikopayatosha rikondosaikaramataya rikarabashandaramanta lokalabazaikolobota likoloboshandaramota. Endelea kuomba, omba pamoja nami usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Loshatarabasaika roshandaramayatosaika roshandaramakandolabosaika. Biblia inasema Eliya naye alikuwa mwanadamu kawaida kama sisi, aliomba mvua isinye kwa muda wa miaka 3.5, na mvua haikunya isipokuwa kwa neno lake. Kwa jina la Yesu Kristo, neno la ulimi wako, maombi yako ya usiku ya leo yatageuza merikebu, yatageuza msafara, yatageuza hatima yako, yatageuza ndoto yako kwa jina la Yesu. Ndoto za huduma kadaboshandarabasaika rikalobosaika, hizi roho za familia zinatufuatilia kwenye maisha yetu, maisha ya huduma, maisha ya ndoa, maisha ya biashara, maisha ya uchumi, maisha ya afya, maisha ya watoto, maisha ya aina yoyote, kwa jina la Yesu Kristo. Vipawa na karama vingine vinamezwa na roho hizi. Usiku wa leo ninafanya vita kwenye ulimwengu wa roho, ninafanya vita kwenye ulimwengu wa roho. Koloboshata metosaikataraba rikomokotosaka epeketoseke rekotoshakarababa rimantoshandorabasa rikatayabalabasa ropatose rikoto metoshandolobonta rikayatarabasa letosekete brikoloboshatoramanta rikoloboshandolobonta rikarabashandolabosa likolobosheketetete rakatozakataramama rimamamama shandolobosa mekandozaikota ikorobo shatarama buta saitolo buta saikata buta saika buta saikapa buta kataya ripatosha bikatayamata ropoto sekete ikatosha rapate zekatoi mikando zekatoshaya baramayata saika rikomekete sekete ropo shakatara mama ikando zaika rekete sekete ikorobo shandarabanta rikorobo shenderebanta rapakata shanda izotokorobo saika metekete seketeke rikata shatara mama romoto sokopata rikato balima ya toramasha ropaka. Kila aina madhabahu fyeka ya kifamilia kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu yoyote kalabo shataramaka ndola bosaika rikopa yatosha rikapatosaika rikopakatasha ropakata.
Mikata ikantosai ikoloposekete ikonta ikandosa ikantaika rikonta ikatanda ikantosai ropokotoshantalamata. Mtumishi wa Mungu, mahali popote ulipo, dondosha silaha ya Mungu. Rikando shandolama, neno lake ni rungo. Rikabayatoshekete, neno lake ni moto. Boshambaribakata rikadoba etesketomekariamando zaika rekori karikonta skaya moshataramakando labasaika robarabasa rikamando shando labonta robobokomayatasaika rapayatosaika. Biblia inasema wawili watatu wakikutana wakaomba jambo kwa pamoja wakakubaliana, karaboshandarabotaika rikolabosaika, lolote watakaloomba litafanyika. Mungu atafanya kwa jina la Yesu Kristo. Maombi ni system, the legal system to release the power of God. Shambolobotakatariamanta rikopayatozaika. Prayer, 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 prayer. Shakato sakataramakanda ropakata saikato mekerebanta rikomoko rikato shemeketai rikomekete ropatashando ukayando zaika ukayandazikatoshaya mayeto zaikolobosha mayeto zaikolobosha ropokoto saika ropoto sokoto peketa rikabrome kariandosaika krotokiato zaika beteshekenikantoza ukarabo rokoroyazo birika rometa ziata shakaramaya toseke indoreta soko mikataika okopraketa zikarikanta rimayandoske malata arapo yekato sheketikaria mandosa untaika ramai seketea kutashakatarabasai ushando ribotese riboto seketeka riboto seketeka bukataika ndoza ikata yaka ndoza ika. Tunakamata system ya Gideon, tunakamata system ya Gideon. Karabo shanda labontaya. Gideon aliambiwa nenda kwenye hekalu la baba yako, angusha maashera, angusha masanamu, angusha madragon kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo, kila aina ya madragon, masanamu ya aina yoyote, maashera ya aina yoyote yaliyosimama kwenye familia zetu, vizazi vinne vya kupita, vizazi sita vilivyopita, koshakataramaseka, mababu kwa mababu walioishi kabla yetu, any altar that was established in the mighty name of Jesus, I destroy that altar, I destroy that altar. Shatoka raboseketa brikolobo shandarimanta riko paikatosaika koshende likantosa ikaramaya urobotosaika. Kwa jina la Yesu ninabomoa, kwa jina la Yesu ninabomoa, kwa jina la Yesu ninabomoa. Kolobo shandarabosai kolobo seketeketeketerebata umayanda likolabashata labasaika likoloboshaka labasaika, every boundaries belekatoshanda labasaika, mipaka yote iliyozibwa kwenye maisha, mipaka yote ya kifamilia, kwamba hatutafika mahali fulani, kwamba hautafika mahali fulani, huduma haitafika mahali fulani, katika jina la Yesu Kristo. Uzao wako hautafika mahali fulani, elimu ya watoto wako haitafika mahali fulani, afya ya watoto wako haitafika mahali fulani, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mauti inayozingira nyumba, inayozingira kazi, inayozingira huduma, inayozingira hatima, kwa jina la Yesu, rikobo shakaraba rikolobo shakaraba remato kereabozeka robobo samentikiara ando shataramakiara ando shataramakiara ando shataramakiara rokata zaikaya rokata zaikatoria mashainda rendos perikatosa rendos kerebotosa rablokadoske tiaba shekentokianoza ikanta monto shandarabata rikarabosaika. Neno la Mungu ni moto. Kwa jina la Yesu Kristo ninaangamiza kwa jina la Yesu Kristo kila ardhi iliyopokea maagano yoyote, iliyopokea makubaliano juu ya maisha yetu, kolobosha karabrosa itaramandosa, kila madhabahu iliyoimarishwa kutoka kwenye ukoo na familia, roho zozote zilizoimarishwa kutoka kwenye ukoo na familia, kwa jina la Yesu kalababashandarabosaika.
Ikolomoza betesheketelekata rapayandosa rikomatakina romantogreabosa likoloboshana labota likolabaikalabosa likalamashanalabosaika metosheketekete rapayatoshataramata likolobosa likayandoriamamashana labota likolobosaika likoloboshana labasa rapakayatosa rikalamandosa ikolobosha. Ni maombi ya usiku wa Ijumaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na leo tunapindua kila aina ya madhabahu ya familia inayosimama kinyume na maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho zote, roho zote, roho za uvivu, roho za kutokujali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, roho za kutokuona mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, roho za kudharau mambo, roho za kutokumalizia vitu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninang'oa kila pando lililopandwa na mashetani nyakati za nyuma, majira ya nyuma, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kolobosha likalababasha rikomayatasa repato seketaka rikayeto shandorabaya moto kaikaramaza ropaikaramasa kila aina ya madhabahu shandolikatayataza blotokatasha mikandozekeriata utashando labosketeriama kwa jina la Yesu Kristo ninasimama kinyume na kila aina ya nguvu za giza, ninasimama kinyume na kila aina ya madhabahu, ninasimama kinyume na kila aina ya vita kwa jina la Yesu. Silaha zote zilizotengenezwa na adui kupitia vizazi vyetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kolobopalika rikotomaika romashatokata rikanomekayatazaika lomaikandozaikata rapayatosaika rikosha kataima motaikataya robakatasha robakataikaramasha rikataikandozaikata lobayakatasha. Maashera tunayakata kwa jina la Yesu, masanamu tunayavunja kwa jina la Yesu, tunaangusha chini kila aina ya ufalme wa giza, kila aina ya ufalme wa shetani ulioimarishwa kupitia familia, kupitia maagano ya mababu na mabibi kwa jina la Yesu Kristo. Wa mama karabosha karabasaika, maagano mengine tuliyaingia wakati tunazaliwa, enzi za ujinga na giza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I break down kokolobokotoshandalabasai likomekato rikomekato robokotosha beltoketaikandosa ropayatosa rikamanda zaikatariabasaika. O shataramama lokayatasa likomeketeseke likotomaya kwa jina la Yesu. Ikolobosha likaramakandorobosaika Oramasha ropokotosaika rikolobosheketeke reketesekete ripatosakataramama balayatoshandalabota likoloboshandalabasaika. Mungu awabariki watu mnaoendelea kupiga simu usiku huu. Simu zenu zinaingia, ninaziona kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anafungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu anafungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu anafungua kalaboshandalabasaika. Tunapoomba mbingu zinaachilia malaika, zinaachilia malaika, zinaachilia malaika, zinaachilia malaika, zinaachilia malaika, zinaachilia malaika wa vita kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi mashimo mangapi yanafunguka kutoka kuzimu. Kalabo shanda la basaika rikola maya ndozaika likoya ndala bashanda la bontaya la makata. Biblia inasema hata wajapoinuka 10,000 wataanguka mkono wako wa kuume. Kalabashaka, watafedheshwa, wataaibishwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya uadui iliyofanyika kupitia roho za familia kwa jina la Yesu Kristo ninaivunja, ninaibomoa, ninaiharibu katika jina la Yesu. Labashana labonta likayandosa likaya baba roposa meto shanda labonta likoyatayaba lokatasaika rekapaika ropata shanda labonta rikandaika rikandaika rikondaika tosa rokakakayaka Ropekata shakata rika maikandoza ikana ikandaza oshatakayata likomano labosa. Tunapoendelea kuomba hivi kwa jina la Yesu, kuna watu wanasikia uwepesi, wanasikia lilizi, wanasikia kuachiliwa, wanasikia mzigo kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Roboshekena roboshekenamaka reboshekenamaka reboshekenamakayandoza, kila aina ya mzigo wa kipepo kwa jina la Yesu, giza la kipepo, uzito wa kipepo, kalamashandolabosaika, msongo wa mawazo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unasema inasikia msongo wa mawazo, inasikia ukata tamaa. Inawezekana sio wewe. Nimeona wengi, wengine wakiwa makazini, wakiwa wanapokea mishahara mikubwa, wakiwa na biashara kubwa, lakini wanajinyonga, wanakata tamaa ya maisha. Kwa jina la Yesu, usiku wa leo ninapindua meza zote, ninapindua madhabahu zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rikola baba shanda la bosaika Ikana mama shanda la botai likolobo shekele la makayana likana mama shando la botaya rikoto zaika mama romaya to zaika la basha rikome katia makalo bosaika repato shakata remakala mama shinda la bosai ropokoto sakata rikoye malika la boshanda la bonta likolobo shatara mama lekato zekele babasa ikole mashanda la bonta likolobo shekele la bakaya likolobo shanda la basaika likaya baba basha lopakatalama likomakandolia mama saika likolobo sheketeke nama ikonama yandozaika likonama yandozaika. Haya maombi yanakwenda kufungua, haya maombi yanakwenda kufungua, kufungua familia, kufungua malango, kufungua malango ya uchumi, kufungua malango, kufungua malango ya matarajio yetu katika maisha. Biblia inasema Yesu ndiye tumaini letu, yeye ni tumaini la utukufu wetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oshandalabasa lekolobosekepeke rikomata makandolabosaika ikolobo shandalabota lepakatala baba likomaitaza lekoto meka intazaika lekota ikarabosha mara repata sakata rikato shatara makandalabo repoto sakaramaza imayandorabasha imayandoliaka imalotariabasha likomekariamaza repatobe rekata shatarama likomayatosaika likotomaka reteshekete repakaraba loto shatarama likamaindazo bole katasha ropata saikata ropasa katasha leto kandoliabasha mikarabo shandara. Kuna aina za magonjwa, magonjwa mengine ni ya kurithi, kando shando la basaika, ni ya familia, ni ya familia, ni ya familia. Babu alikufa na kisukari, bibi alikufa na kisukari, mama alikufa na kisukari. Ayayayayayaya, hilo ni pepo la kisukari, pressure kwa jina la Yesu. Kolobo shatara rikamando la basaika, we disconnect ourselves. Rapashaka, jiondoe kwenye madhabahu ya familia, jiondoe kwa jina la Yesu, jiondoe kwa, usione haya, usione aibu kwa jina la Yesu Kristo, jiondoe kwa jina la Yesu Kristo, jiondoe kwenye madhabahu ya ardhi, jiondoe kalabasa, naondoka usiku wa leo. Kanda ikantozaika likamando shakata blotopekata ikarabo shandaraba andolia mamamasha likayatosaikaraba likomekata ikandolabasaika. Oh, shandara mama masaka likaraboshe kererekata rikolobo shandara mama yada likolobo shendelia mama mama umbalabayatara babasa umbalabayatara baba shandara lokala mama yakandola basaika rikolaba yatola bashandara bonta likoyete sekete kataraba rapayato shekenima romayato zeikantaya ikando shendolia mama sai upalamaya intosheketerebata rikolabasaika likola masaya kila roho ambazo zina assignment kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, familia yangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, bayekatosaika. Maana imeandikwa, kila ulimi utakaoinuka juu ya maisha yangu nitauhukumu wenyewe kwa mkosa, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mshale utakaoelekezwa kwenye maisha yangu utawarudia wenyewe, hautanipata kwa jina la Yesu Kristo, hautanipata. Kiri ndugu mpendwa, sema kwa kinywa.
Chako, kiri kwa maombi yako kwamba mishale yote anayoiandaa shetani kwenye ulimwengu wa roho haitakupata kwa jina la Yesu. Kolobopakitalabasa rikomalikalikalaba shandoraba likoloboshayanta. Nitayaishi makusudi ya Mungu, nitayaishi mapenzi ya Mungu, nitaishi kama Bwana anavyosema. Shandelekaloboza ikatolabaya tosaika mandeketesheke. Kama unasimama kwa ajili ya watoto simama. Kama unasimama kwa ajili ya mume simama. Kama unasimama kwa ajili ya mke simama. Kama unasimama kwa ajili ya huduma simama. Ni mchungaji, ni mtumishi, simama kwa ajili ya kalama ya ndola babasha kililalo saikala babasha. Vunja limitation, vunja mipaka, kamata territory, kamata, kamata, kamata hulabasa ikalabosha, tisha kila jambo lokata ya bakata repato seketeke rikata ya marabasha usheteke taikama muntaya dora blose kete labasha la mama mashanda labota likalabosaika. Ninaona simu nyingine imeingia kalabosha ndolobosa ikalabota ya makandolobosa. Ingia kwenye maombi, pindua kila aina ya madhabahu ya familia kwa jina la Yesu Kristo. Lomayata rokata saika riko shando labosaika riko shando labasaika. Ninafunguliwa, kili ufungulivu, kili ukombozi kwa jina Yesu, kili ukombozi. Badilisha merikebu kwa ulimi wako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo kwamba ulimi ni chombo kidogo sana, lakini kinaweza geuza merikebu, kinaweza washa moto msitu mzima kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema mauti na uzima viko kwenye uwezo wa ulimi wako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, usiku wa leo tumia kinywa chako ukiunganisha na imani ulionayo, geuza merikebu hiyo, geuza merikebu hiyo, geuza merikebu hiyo, geuza merikebu hiyo. Paulo pamoja na watu wote waliokuwepo ndani ya ile merikebu ilipokuwa inakwenda kuangamia, Paulo akasimama akasema, ndugu zangu, msipate shida wala msipate wasiwasi, maana Bwana atatuokoa usiku wa leo. Aya karabo shakatara likomeketeza rikoto shandaramayataraba likonozaikaraba shandarabota koria mamasha. Chombo kinakwenda ngambo, lakini kuna mawimbi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtuliza mawimbi, tuko pamoja naye. Omba kwa ajili ya mawimbi ya kifamilia, omba kwa ajili ya mawimbi ya kiukoo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mambo tunayapitia, kuna mambo tuna experience kwenye maisha yetu, lakini roho za familia ni roho za kiukoo, ni madhabahu zinahitaji kuvunjwa, zinahitaji kubomolewa. Na usiku wa leo ninasimama kwa neno la Mungu, kwa jina la Yesu, maana vita, silaha za vita vyetu sio katika mwili, bali ni katika roho, hata kuangusha ngome kwa jina la Yesu. Haijalishi madhabahu iliimarishwa kwa sadaka ya aina gani, kwa ng'ombe, mbuzi, kuku, mtu, kwa jina la Yesu usiku wa leo ninasimama kwa damu ya mwana kondoo, ninavunja, ninaharibu, ninabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Robo shanda la basaika mekando shaka likolobo sakara makando ya mama shanda la bontaya. Lekoto zakala babasha metoliekeria mama lendezekete letoshatarabasha lekotolia mama shanda la boseka. Wewe ambaye upo kwenye line sai, simu yako iko kwenye line sai, Mungu anafungua maisha yako, Mungu anafungua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo, Mungu afungue maisha yako kuanzia kwenye utosi katika jina la Yesu. Ninaona vita ya kwenye kichwa, ninaona vita ya kwenye kichwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu afungue kila aina ya uzito na giza kwenye kichwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hai lika la bashaina. Una process mambo kwenye kichwa, lakini unaona mambo hayatokei kwenye uhalisia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, madhabahu za familia zinazoweka pazia, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninachana hilo pazia. Kalaboshanda likayadalabasa likayandolabasha kalama likolobosaikata meshekete rikopata remete sekete rekete sheketereba rikolobobo shatarababa rikolobobo shendelia mama otaika na maza ikantoika lokataya boshataraba. Vunja madhabahu iwe ni ya vyuma, vunja madhabahu iwe ni ya mbao, vunja madhabahu iwe ni ya udongo, vunja madhabahu kwa jina la Yesu. Na vunja kalabosha, na vunja kwa jina la Yesu Kristo. Lopakatasa rikarabashandara lomayataika Tazaikalaba ukalamayando labasha ukalamayando laboshandalaba ukalamayando laboshandalaba liko yamaramasha. Nafanya vita, nafanya vita kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Nafanya vita na madhabahu ya nyumbani, nafanya vita na madhabahu ya ukoo, nafanya vita na madhabahu ya mabibi na mababu wa kale. Maana Biblia inasema kila mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama ya kale yanapita, yanakuwa mapya kwa jina la Yesu Kristo. Ya kale, ya kale, ya kale, ya kale, oshanda rabataika rabasaika romekete yaka, ya kale, ya kale, magonjwa ya kale, karabosha tarabasaika, umaskini wa kale, ujinga wa kale, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mayando labashaika, huduma za kale kwa jina la Yesu, kila aina cha kale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ya kale yanapita na tazama yanakuwa mapya. Tunavaa upya katika Kristo Yesu, tunavaa upya katika Kristo, tunavaa upya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunavaa upya, tunavaa upya, tunavaa upya, tunavaa upya kwa jina la Yesu, tunavaa upya kwa jina la Yesu. Kolobobo shanda la babasaika imekata la mamasha likolobo shanda la basaika likolobo sheke mekata mando saika la babasha likola mashanda la bontaika okata la basaika. Ndugu naye nisikiliza live kupitia chaneli zetu za Radio Mfinyanzi na YouTube live, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Dakika 5 zilizobaki, anza kuita ulinzi kwa ajili ya nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Iinue nyumba yako, inua nyumba yako. Ninapozungumza nyumba, sizungumzi nyumba kama jengo, inazungumza nyumba, maisha yako, ya mke wako, mume wako, watoto wako. Hata kama ni kijana unanisikiliza, una nyumba wewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, anza kuita ulinzi wa nyumba yako katika jina la palabashana likoloboshana labosa. Limepaki dakika 3, dakika 4, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Halayakata, apply damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Onda yakata laba, tumekombolewa kwa damu. Kandalabashanda labasaika likoloboshanda labasaika. Agano jipya ni agano la damu ya mwana kondoo. Shatalabasaikoloboshandalabonta. Yohana alipomwona Yesu akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Oshatalabasaika. Madhabahu za dhambi, madhabahu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo zikalambwe usiku wa leo, zikalambwe usiku wa leo, zikalambwe usiku wa leo. Kila aina ya giza, kila aina ya roho zinazofuatilia katika jina la Yesu Kristo kwa ukaribu, kwa ndani, zinazosumbua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kalabashatalamanta likomayandoza polobosha likolamamashandalabosa likolamamashatalabasaika motayakatirabashaka ropakatazaika. Oh, shandalabasaika, kwa jina la Yesu Kristo ninakuombea sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo usimame sasa kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya maombi haya utaona Mungu anafungua mbingu juu ya maisha yako, utaona Mungu anatoa sauti yake juu ya maisha yako, utaanza kusikia sasa direction ya Mungu. Kuna wengine ni watumishi na wengine sio watumishi na wengine ni watu wa kawaida, na mnasikiza kipindi hiki usiku wa leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba uongozi wa Mungu, neema ya Mungu juu ya maisha yako, uanze kuona mambo tofauti, uanze kuexperience vitu vitofauti kwa jina la Yesu Kristo. Mapambazuko mema juu ya maisha yako yanakujia. Ondoka uangaze, ndivyo Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza, katika jina la Yesu. Maana nuru yako imekuzukia. Nuru ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yeye amtiaye nuru kila mtu amjiaye, katika jina la Yesu Kristo. Simama, ondoka sasa, uangaze sasa kwa jina la Yesu. Neema iko juu yako kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako, nyosha mapito yako, nyosha, usikate tamaa katika jina la Yesu. Simama na Kristo, simama na Bwana. Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe, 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 na upendo wa Mungu Baba uwe pamoja na wewe, na upendo wa Mungu Baba uwe pamoja wewe, na amani ya Yesu Kristo iwe pamoja wewe. Ninaomba amani kwa jina la Yesu. Mahali ulikokosa amani, huduma umekosa amani, kwenye familia umekosa amani, kwenye ndoa umekosa amani, kwa jina la Yesu naachilia amani, naachilia amani, naachilia amani, naleta amani, naachilia amani kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anaitwa mfalme wa amani. Amani itawale sasa kwenye njia zako, amani itawale sasa.
Kwenye maisha yako. Amani tawale, naita amani, nguvu ya amani, uwezo wa amani kwa jina la Yesu. Malango ya amani kwenye uchumi wako, uwe na amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. O shanda la bosa, o shanda le kalabosa, o shanda la makandolobosa, likalabaza ikolobosa, likoloboshe ketereba, mekandoza ikontoria mashanda la bosa. Ikalababa, likolamasha talabasa, likolobosha talabasa, likatayabalamata, likomayandolabasha, likolobozaikatalabasaika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuombea, ninakuombea uwe na nguvu, uwe na uwezo, uwe na amani. Inuka sasa, jipe moyo. Ulikuwa unaumwa, Mungu akuponye kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ondoka kwenye kitanda chako cha kusinzia kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa katika jina la Yesu Kristo, inuka sasa, uangaze sasa. Mungu awe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Kwenye maombi haya ya Ijumaa ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, uone amani ya Kristo mbele yako, uone mwanga wa Kristo mbele yako, ukuangazie kwa jina la Yesu, ukuangazie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Bwana kwa ajili ya yeyote anayeandago maombi haya, anayesikia sauti inayopiga sauti kwenye chumba amelala, kwenye nyumba, kwa jina la Yesu, anasafiri, anaendesha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, maombi haya Bwana yakawe muhuri, Roho Mtakatifu akayagonge muhuri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa kweli, asante Mungu wa uzima, maana umetenda, maana umetenda, na hata sasa umetenda Bwana, maana umesema yoyote tuyaombayo tukiamini yamekuwa ya kwetu. Nasi usiku wa leo tunaamini juu ya ufungulivu wa familia zetu, maisha yetu, watoto wetu, kazi zetu, hatima zetu, ndoto zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Tawala sasa Bwana, tawala maisha yetu, tawala kuingia kwetu, tawala kutoka kwetu, tawala kulala kwetu, tawala kuamka kwetu, tawala kula yetu, tawala kunywa yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen.